Kulingana na dadake mwendazake Lilian Ntimama, mwendazake Vivian anadaiwa alipatwa na mshtuko wa moyo asubuhi jana alipokuwa anaelekea kazini. Wanamtaja Vivian kama msichana aliyependa familia yake.
It was very shocking. We were just informed at around 5, 6 o'clock in the morning that she had lost breath suddenly. She had been complaining about some pain the night in the evening, some pain on her left hand side.
Kwingineko, muungano wa wahudumu wa afya KMPDU imewaonya magavana kwenye kaunti 47 kuwa wasitishe ufutaji kazi kwa wahudumu wa afya bila sababu. Kulingana na katibu mkuu Daktari Ouma Oluga, wahudumu wengi wa afya hufutwa bila sababu.
They have said that they are opening more theaters in other hospitals, and we hope that they open those theaters. But even as they open those theaters, they have to employ doctors in those theaters and they have to employ nurses in those theaters so that we can reduce the number of women that are dying because of lack of care.
Aidha, anadai kuwa ni wakati sasa masaibu ya wahudumu wa afya yaangaziwe vilivyo. Na hatimaye gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amefutilia mbali ada za biashara za wafanyikazi wadogo, hasa wanaoanza kazi wakiwemo vijana na watu wenye ulemavu kuanzia hii leo. Aidha, agizo hili litatumika kwa muda wa miaka 2. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, agizo hili linanuia kuwapa vijana kazi. Georgina Magondu, K24 Wikendi.